Amosozi menshi.
Kuna mtu ambaye yuko in high level
Hariho umuntu ari mu rugero rwo hejuru
atapoteza life yake.
azotakaza ubugingo bwiwe.
Maana yake nini?
Bisigura iki?
Ni gihugu gikomeye cyane
Ni nchi kubwa sana
mu bihugu bikomeye mu isi,
katika maishi makubwa duniani, ariko
lakini watapoteza mtu wa maana.
bazotakaza umuntu w'akamaro.
Prophecy number 2.
Ubuvugishwa bugira kabiri.
Mungu
Imana
from now,
kuva ubu tuvugana,
Mungu anaenda
Imana igiye
kwigaragaza,
kujitukuza,
sio kujifunua sana
kujifunua, kwishura cyane
dunia nzima, nchi tofauti.
isi nzima, ibihugu bitandukanye.
Mtaenda,
Muzogenda
tunaenda kuwa tunasikia
twama tumva
mambo tofauti
ibintu bitandukanye
yenye vitazidi akili yetu.
bizorengera ubwenge bwacu.
Ni wakati wa Mungu
Ni igihe cy'Imana
ameshuka duniani na kujifunua,
yamanutse ku isi no kwishura,
kuonyesha uwezo wake
kwerekana ububasha n'ubushobozi bwayo
na ukubwa wake duniani kote.
n'ubukuru bwayo ku isi yose.
Mtarajie ivyo mwari muzi ko bidakunda,
Mwitegurire rwose haiwezekani,
ndio venye Mungu anaenda kufanya viwezekane.
ibyo gutuma bishoboka.
B.
B
Kuna vitu vingi tutaona duniani
hari ibintu byinshi tuzobona ku isi
ambavyo vitakuwa na alama
ari byo bizofise ikimenyetso
ya kuonyesha
cyo kwerekana
uwezo wa Mungu na vitazidi akili yetu.
ububasha bw'Imana, kandi bizorengera ubwenge bwacu.
Tunaenda kuishi ndani
Tugiye kubibamwo umwanya muremure.
for long time. Tutaishi,
Tuzobaho,
mtakuwa huku na huku,
muzoba hirya no hino,
mtakuwa mkisikia visanga
muza mwumva ibibazo
huku na huku, mtasikia mambo fulani yametendeka
hirya no hino, mu bintu kanaka byabaye
yenye hatukuwa tunatarajia.
tutari twiteguriye.
Duniani kote, kila kona
Ku isi hose, buri mfuruka
patakuwa tu kitu ambacho Mungu atakuwa anafanya,
hazoba hari ibimenyetso turakora,
kwa Mungu ameshuka
kuko Imana yamanutse
ili aonyeshe dunia
kugira ngo yereke isi yuko iriho,
ya kwamba yuko, na ataonyesha alama nyingi.
kandi tukagira ibimenyetso byinshi.
Mungu ataonyesha alama nyingi ya kwamba yuko.
Imana ikagira ibimenyetso byinshi yuko iriho.
Why?
Kubera iki?
Kwa sababu watu wengi wamesahau Mungu,
Kubera abantu benshi baribagiye Imana,
na kusahau kwao Mungu,
no kwibagira kwabo Imana,
watumishi wa Mungu wamehubiri injili ya Kristo na watu hawakufuata.
abakozi b'Imana bavuze ubutumwa bwa Yesu Kristo n'abandi babakurikiye.
Sasa Mungu ametaka ajionyeshe mwenyewe kama baba wa mitume na manabii,
Rero Imana yashatse yiyerekana ubwayo nka data w'intumwa n'abavugishwa,
baba wa wachungaji, baba wa waimbaji, baba wa evangelist.
nka se w'abungere, nka se w'abaririmbyi, nka se w'abavugabutumwa.
Ni prophecy kwa powerful sana.
Ubwisho bw'uzi inkomezi nyinshi cyane.
Mtasikia yale ambayo
Muzokumva bijya ari byo
yatakuwa ya kushangaza mara kwa mara.
bizoba bidutangaza buri mwanya ku wundi.
Number 3,
Ubwisho bwa gatatu,
nyuma ya hii ugonjwa,
inyuma y'ino ndwara, iyi ndwara
patatokea tena
hazoba kandi izindi ndwara
magonjwa mengine mara tu.
inshuro zibiri,
Patatokea ugonjwa virusi ingine na ingine,
hazoza uwundi mugera n'uwundi mugera,
kwa sababu kuna ugonjwa mwingine utatokea,
kubera hari iyindi ndwara izoseruka
utasababishwa na tatizo ya vifaa ambavyo hatari duniani,
izotumwa n'ikibazo c'ibikoresho arivyo ari akaga kw'isi, arivyo
vyenye ambavyo vinatengenezwa na dunia.
bikorwa n'isi.
Number 4,
Ubwisho bwa kane,
Mungu anaenda kuinua
Imana igiye gushira hejuru
sana watumishi wake,
cane abakozi bayo,
na watakuwa wengi,
bazoba benshi,
manabii watakuwa wengi sana, mitume watakuwa wengi.
abavugisha bazoba benshi cyane, intumwa bazoba benshi cyane.
Ndani ya 5 years
Mu myaka 5
dunia itakuwa ndani watumishi wengi wenye nguvu za Mungu,
isi izoba irimwo abakozi b'Imana benshi bafise inkomezi z'Imana,
kwa sababu neema hiyo iko inaenda inaangukia dunia.
kuko ubwo buntu ubwo bugenda bwandukira isi.
Kwa sababu gani?
Kubera iki?
Roho Mungu akasema ni wakati ambapo
Mwebwe yaravuga ati n'igihe arico
nitatimiza maandiko yangu
nzoshitsa ivyanditswe vyanje
ya kwamba injili itahubiriwa mahali popote.
yuko ati ubutumwa buzovugwa aho ariho hose.
Na kuna sehemu zingine ambavyo watu watafikiria ya kwamba watazima injili ya Yesu,
Hariho n'ibindi bibanza abantu bazokwiyumvira yuko ngo bazozira ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo, ariko ntibizoshoboka.
lakini haitawezekana. Injili ya Yesu itakuwa kama mimba.
Ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo buzoba nk'imbanyi.
Mimba ikifika siku ya kuzaliwa
Imbanyi zimeze kuvuka, ushobora kuyizimya cyangwa uyizibire.
hautaweza zuia. Nimemshukuru Mungu kwa jambo hilo,
Narashima Imana ko ico gikorwa cy'iryo jambo,
na nimeona kweli Mungu neno lake ni kweli.
kandi by'ukuri Imana ijambo ryayo ni ukuri.
Leo kuna watu wamefungiwa makanisa wasiombi.
N'umunsi abantu babohewe mu mashengero, bugare mu mashengero basenge.
Swali langu ni hili: je, unafikiria hawaombi?
Ikibazo canje ni iki? Mbega ko badasenga?
Wako wanaomba, wanakutana manyumba, wanamuinua Kristo.
Bariko barasenga, bahurira mu mazu bagashira hejuru Yesu Kristo.
Injili haitazuiliwa.
Ubutumwa ntibuzozibigwa.
Namalizia nikisema injili ni mimba.
Nsozereje mvuga ati ubutumwa ni buzimwa.
Injili ya Yesu ni kama mimba,
Ubutumwa bwa Yesu ni umusozi, ntibuzozibigwa n'uwo ari we wese.
haitazuiliwa na mtu yeyote. Injili itahubiriwa, watu wataokoka, watu watainuliwa, na ufalme wa Mungu utatumika zaidi
Ubutumwa buzovugwa, abantu bazokizwa, abantu bazoshirwa hejuru n'ubwami bw'Imana buzokora gusumbiriza ububasha bukomeye cyane.
kwa uwezo mkubwa sana. You know now dunia imetaka kucontrol evanjili ya Yesu.
Urazi ubunyene izere gusuzuma bw'ubutumwa bwa Yesu,
Dunia imetaka kucontrol
izere kugendereza ubutumwa bwiza bwa Yesu,
lakini haitawezekana.
ariko ntibizoshoboka.
Haitawezekana kivipi?
Ntibizoshoboka kubera iki?
Leo tumefika kiwango
Rero tugeze mu rugero rw'uko
ya kwamba kwenye tungepata msaada ndio kwenye panafungwa mwanzo.
aho tubona imfashanyo niho ahugagwa mu ntango.
Yaani kwenye tungepata msaada ni ndani ya makanisa, lakini
Aho tubona imfashanyo ni mu mashengero, Ariko niyo hugawe mu ntango.
But I'm telling you,
Ariko nabibabwiye
kiwa nabii wa Mungu,
n'umuvugisha w'Imana imbere zanyu, ngomba nakubwire
nataka nikwambie, mtetezi wa kanisa, mtetezi wa Wakristo, mtetezi waliomwamini Kristo anashuka sasa.
umuvugizi w'ishengero, umuvugizi w'abakristo, w'abizera Yesu Kristo aramanutse rero,
Yuko within, ari mu karere, yuko duniani,
iko mitaani, ari ku isi,
yigaragaza
anajifunua
ili watu waamini, ili watu waheshimu ikiitwa kwa izina ry'Uhoraho.
kugira ngo abantu bizere, kugira ngo abantu bubahe katika jina la Bwana,
Watu waheshimu chenye kinaitwa kwa jina la Mungu,
abantu bubahe ikiza mu izina ry'Imana,
ili watu waheshimu wapakwa mafuta wa Mungu.
kugira ngo abantu bubahe abatoranijwe n'Imana.
Mungu awabariki sana na Mungu awatendee mema.
Imana ibahezagire cyane kandi Imana ibakore byiza.
Nalitangaza hili likiwa neno la kinabii la dunia nzima.
Ndamenyekanisha rino ari ijambo ry'umuvugishwa ry'isi yose nzima.
Kwa hiyo neno hili litembee mahali pote na uliandike mahali na usisahau, utaendelea kuyaona.
Muri rino jambo rigendagenda ahantu hose kandi uryandike ahantu ntuzuryibagire, uzobana kubibona.
Mungu akubariki na akutendee mema.
Imana iguhezagire, Imana ikore nziza.
Kwa jina linaitwa Prophet Katagaruka Claude wa kanisa la Nuru Evangelism Miracle Center, Burundi, Bujumbura, taifa ambalo limezungukwa na uwepo wa Mungu, taifa ambalo Yesu anakaa ndani.
Umeze nka profeti Gatego Claude w'ishengero ry'umuco w'ubutumwa n'ibitangaza hagati mu Burundi i Bujumbura, mu gihugu arico kizungutse ububasha bw'Imana, igihugu arico Yesu abamo.
Nataka kuona kwa Yesu anakaa.
Kubera Yesu aba niba Burundi uzobona Yesu Kristo, uzobona ubuntu bwiwe.
Njoo Burundi, utaona Bwana Yesu na utaona neema yake. Usiende mahali pengine, yuko hapa.
Ntugende ahandi hantu, ari hano mu Burundi, twabonye mu ntango gushika no
Tulimuona mwanzo mpaka sasa.